Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
E bwana, baada ya kikosi cha Simba kushindwa kumbakisha mshambuliaji wao Selemani Mwalimu na wakafanikisha usajili wa Ismail Mgunda kutoka kwenye kikosi cha Mashujaa Football Club ya kule nchini, kwa maana ya kule mkoani Kigoma. Hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kikosi cha JKT Tanzania. Huyu sio mwingine ni Paul Peter Kasunda ambaye kimsingi msimu uliomalizika alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walikuwa na kiwango bora mno kunako kikosi hiko cha JKT Tanzania. Hivyo basi wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika harakati na jitihada za mwisho kabisa kuhakikisha wanaweza kukamilisha usajili wa Paul Peter Kasunda ambaye kimsingi hivi sasa tunapozungumza kwamba tumesaliwa na masaa machache kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, leo ikiwa ndiyo siku ya mwisho kabisa, timu mbalimbali zikiendelea kufanya usajili wao wa mwisho kuhakikisha wanaweza kuimarisha vikosi vyao. Basi wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa wapo mbioni kukamilisha usajili wa Paul Peter ambaye kimsingi amekuwa na kiwango bora mno katika msimu uliomalizika. Simba baada ya kumkosa Selemani Mwalimu, safu yao ya ushambuliaji ikabakiwa na mshambuliaji mmoja peke yake ambaye si mwingine ni Ibrahim Doumbia, teka la mali, teka la boli. Na baada ya tathmini fupi ya siku chache na michezo michache ambayo teka la boli amekabidhiwa, akaonekana kwamba hatoshi, hivyo kikosi hicho kinahitaji mshambuliaji mwingine wa ziada. Hivyo Simba wameenda kwa Mgunda ambaye yeye msimu uliomalizika hakuwa na namba nzuri, ana goli kama mbili tu katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Paul Peter yeye amekuwa na msimu bora sana na goli takriban 9. Ni miongoni mwa wachezaji ama washambuliaji wazao ambao wamefunga magoli mengi kwelikweli katika msimu uliomalizika. Simba pia wapo katika lada za kuhakikisha wanaweza kuongeza mchezaji mwingine wa kigeni, na hivi sasa wanaendelea kupambana kuona namna ambavyo hali hii inaweza ikawa nzuri kwa upande wao, kwa sababu inaonekana timu yao mapungufu ni mengi. Ukijaribu kuangalia eneo la ulinzi wa kulia na kushoto limeonekana kuwa na changamoto kubwa, lakini ukiacha hivyo eneo ambalo anacheza Clatous Chota Chama linaonekana pia kuonekana na changamoto kubwa, kwa sababu hivi sasa inaonekana kama energy yake imeendelea ama inaendelea kushuka. Hivyo Simba wanaangalia uwezekano wa kutafuta baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kuongeza nguvu katika msimu huu ambao hivi sasa unaendelea kutimua vumbi. Mchezo wa kwanza dhidi ya watani wao wamekutana pale katika uwanja wa New Amani Complex na kikosi hicho kikakubali kichapo cha goli moja huku wakichezewa mpira mwingi. Basi baada ya tukio hilo wakaona kuna namna na kuna hali ambayo wanaweza wakafanya ili mradi kuhakikisha wanaweza kupata wachezaji wengine ambao watakwenda kuongeza nguvu. Dili la Faila Sofi ama Faila Sofi Faisal Salum limetamatika rasmi sasa. Faisal Salum ataendelea kusalia kunako kikosi cha Azam FC na wekundu wa Msimbazi Simba wameshindwa kufikia kile ambacho Azam FC walikuwa wanakihitaji, kwa sababu kilichosalia ni kwamba makubaliano kati ya mchezaji na klabu kwa maana ya Simba tayari alikuwa ameshafikiwa tamati na wamekubaliana, lakini makubaliano baina ya klabu na klabu ndio imekuwa changamoto. Azam inaonesha misuli yake ya kifedha na imeweza kudindisha tena misuli mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wameshindwa kumchukua X Factor ambaye walikuwa na mpigishia mchango. Maswali yamekuwa ni mengi hivi sasa. Je, zile pesa ambazo mpaka hivi sasa zimechangishwa za kumsajili mchezaji X Factor zitarudishwa ama la? Ili sio lilonileta hapa. Kubwa zaidi ni kuconfirm kwamba dili la Faila Sofi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba limekufa, na baada ya hapo sasa Azam wao wenyewe wameweka ofa yao nyingine mezani. Ofa hiyo naambiwa ni mwana ukome. Ofa ambayo Azam pia wameiweka mezani kwa kiungo wao ni mwana ukome, ambayo kimsingi haijawahi kutokea, ni kubwa kuliko zote ambazo zimewahi kufanyika kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Faisal Salum nyota yake inaendelea kung'aa, anaendelea Kupiga zake pesa kunako kikosi cha Azam FC na anaendelea kujifua kunako kikosi hicho. Yeye hana wasiwasi wowote. Yeye ukienda akwambia sawa, mimi nipo tayari, malizeni na klabu. Sasa pale kwenye klabu pale ndio mtego wenyewe. Hivyo Simba wameshindwa na hivi sasa wanahangaika na saini ya Paul Peter Kasuda. Kama watafanikiwa basi watawapata washambuliaji wawili wa kizao kwa maana ya Ismail Mgunda na Paul Peter, ukijumlisha na Teka Labori Doumbia, washambuliaji watatu kuelekea msimu ujao 2026 2027.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.